Jeshi la polisi mkoani Dodoma linamshikilia Onesmo Machibya maarufu kama Nabii Titto mwenye umri wa miaka 44 mkazi wa kijiji cha Ng'ong'ona manispaa ya Dodoma kwa kosa la kueneza chuki ya kidini dhidi ya watu wengine kinyume na kifungu cha sheria namba 129 cha kanuni ya adhabu sura namba 16 na marekebisho yake ya mwaka 2002. Taarifa ya Daniel Mkate inasomwa hapa studio na Lois Joseph.
Haya nayosema nayasikiliza.
Nasikiliza.
Utafanya tena?
Sasa hivi sifanyi tena.
Nasema utafanya tena? Hufanyi tena. Kwa hiyo unajua ni kosa.
Nishaona mnasema ni kosa, sasa mimi.
Unajua ni kosa.
Akiongea na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Giles Muroto amesema mtuhumiwa huyo amekamatwa baada ya kurekodi vipande vifupi vya video na picha zenye maudhui ya kukashifu dini nyingine na kuleta chuki dhidi ya watu wengine, ikiwa ni pamoja na kuzirusha katika mitandao ya kijamii, huku akisambaza vipeperushi mbalimbali katika maeneo ya starehe na kutangaza imani ya kidini inayokiuka maadili ya nchi na kufanya hadharani vitendo visivyofaa akitumia kitabu kitakatifu cha Biblia. Aidha, Kamanda Muroto amesema mtuhumiwa huyo amekuwa akitoa tafsiri za upotoshaji za Biblia, kufanya vitendo vya udhalilishwaji hadharani na kuchochea maovu katika jamii, akishirikiana na wanawake wawili anaodai ni wake zake, akiwemo mtumishi wake wa ndani.
Nabii Titto Onesmo Machibya ni mkazi wa kijiji cha Nong'ona kilichoko nyuma ya UDOM katika manispaa ya Dodoma. Mtu huyu ameonekana akirusha vipande vya matangazo ya video na picha vyenye maudhui ya kukashifu dini nyingine na kuleta chuki dhidi ya watu wengine. Lakini pia amekuwa akishirikiana na wanawake wawili anaodaiwa kuwa ni wake zake na mtu mmoja mtoto anayedai kuwa ni kijakazi wake.